Wao kwa wao.
Na wamesema tuna
Sasa jifikie nyumbani kwao Avic Town, na tena wanataja kabisa Avic Town pamoto.
sio
Tungekuwa tuna chetu. Umeona Chagamba? Kila msimu sisi na Yanga. Kila msimu sisi na Yanga. Alafu vitu ambavyo tunaenda kugombania utasikia hakuna kodi yetu, acha ushamba wewe. Naruka mageti, mimi naruka mageti. Yeye anapita mlango sio na mimi napita mlango sio. Sasa mimi nashangaa mlona ukimbia uchawi kama vile hujui wakati anautengeneza.
au ambao wanacheza nao striker wa Young African. Umeiona taarifa lakini? Nimeziona picha zile.
Unajua Chagamba bali.
Mbaruku mwambie kocha karudi yule yule.
Yaani akipita maskani anaambiwa alikuwepo sasa hivi hapa.
Maana yake ni kwamba yupo.
Yaani kwa mbali.
Kapatikana.
Yaani timu inajitafuta alafu inahitajika kiongozi mwenye kipato mfukoni.
Mfukoni ndio.
Swedi aliongoza hiyo Simba.
Romain Folz nimemwona anaongoza mazoezi ya Young African. Kitu ambacho watu wengi hatukutegemea, tulijua ndo basi bye bye. Chagua Meja Jenerali Isamuyo kule nyumbani kwao na JKT, wakati mtani wako yeye amechagua KMC tu.
Sasa mimi sina hofu na Swedi, sina hofu na Magoli, sina hofu na Babla. Ila nina hofu na hao wapinzani wao ambao tupo nao ndani. Labda ikija kuwa kweli, sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Kama yule sio mwanamke.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest, na kupatikana mimi pamoja na X Factor wa Finest yenyewe Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji. Kuna mtu mmoja juzi nimeona kwenye komenti yako kaandika majina yako yote yote, kaorodhesha yote, nikasema sasa umemaliza, mimi nitaita lipi sasa? Bwana, tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao wao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia unapata bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi, na usahau ya kwamba bima kwa ajili ya majanga kama moto pamoja na ajali na wizi ukiwemo umo inapatikana MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii hapa ninayoangalia mimi ni njia pekee na mbinu rahisi zaidi ya kukata bima. Wakati mimi na Miraji bado tunazungumza story ambazo tumekuandalia, na nambari ya mawasiliano ya kuwasiliana na MGen ni hii unayoiona hapa, na mawakala wa MGen ambao wanakupa bima kulingana na changamoto zako, wanaopatikana kila eneo nchini Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar. Wanakupa bima ndani ya masaa 24 katika muda ambao unauhitaji wewe. Mkono wa kushoto huwa tunawezeshwa na Kauga Kanzu Classic. Huyu ni wa kijani kabisa, anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Yake anapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale watoto wa Ikulu ama watoto wa Dodoma utawapata Kauga Kanzu Classic pale Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo, X Factor, Che Guevara, Miraji mara moja. Kuna jina moja pale alitaja afu mimi nimelisahau.
Awe.
Sijajua ni lipi jipya jipya hivi alikupa mtaani. Traore, Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore.
Shwari?
Shwari mwanangu, kama kana makochali, kama kawa rekodi.
Kwema kabisa. Bwana, taarifa nyingi zimepungua kwa sababu ya kupata ile FIFA break ama mapumziko ya kalenda ya FIFA. Lakini zipo zinazoendelea ndani, Miraji ikiwemo ya kwanza, ndugu yako kiongozi wako pendwa kabisa Swedi Nkwabi ni tetesi zinasadikika kwamba amechaguliwa kuwa kamanda, maana nitaje kama kamanda wa mashindano, kamati ya mashindano nje pamoja na ndani. Ni kiongozi ambaye umemzungumza kwa mengi muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Sijajua umejisikiaje kama kweli hii tetesi itakuwa ni kweli, lakini vile vile iko tetesi pia kwamba ninyi baada ya kuambiwa kwamba ule uwanja wa kwa Mkapa ule utakuwa una marekebisho, kwa hiyo mechi za ligi kuu na FA zitachezeka nje ya kwa Mkapa, kitu ambacho tuliambiwa mapema wakati timu zinapewa pale, ziliambiwa uwanja huo ukihitajika muda wowote tusilaumiane, kama unakumbuka, na serikali imezungumza hivyo.
Ndio.
Nyie inasadikika mmechagua Meja Jenerali Isamuyo kule nyumbani kwao na JKT, wakati mtani wako yeye amechagua KMC. Tunaanza na Swedi Nkwabi ama tunaanza na nyie kwenda Meja Jenerali, Young African kwenda KMC? Chagua unataka kuanza nayo.
Chagamba. Sasa wewe mtu kashaikimbia nyumba yake. Ushanelewa? Na anasema kwenye nyumba yake, umeona kuna mambo ambayo yeye hayaelewi.
Hayaelewi elewi.
Na hayo mambo ambayo yeye hayaeleweki eleweki, hayaelewi elewi yanasababishwa, umeona, na familia yake mwenyewe, ndugu zake yeye mwenyewe ndani.
Ndugu zake humo humo ndani.
Sasa huyo mtu katoka pale kaja KMC.
Ndio.
Sijui na anafanya mazoezi.
Sio mechi tu, mazoezi KMC.
Na anafanya mazoezi. Na wewe umesogea pale pale. Imeenda kapiga jam.
Kama alivyopiga Mbeya Kasulu, unafikiri kidole anaonyeshwa nani?
Wewe unaipiga naye mazoezi.
Utaonyeshwa wewe, manake umeenda kuitafuta sababu ambayo wala ilikuwa ikuhusu.
Uenda mtu alikuwa anatafuta pa kufia, wewe umempa sababu.
Unanielewa? Ya. Mimi nachoshukuru Mungu, Yanga kasuluhu mchezo wa Mbeya.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, umeona wanaamini lile sio boli limetembea.
Hapana.
Umeona?
Kuna jambo wamefanyiwa.
Lakini kitu ambacho nachofurahi mimi au nachoshukuru mimi, uchawi hatujaonyeshewa sisi, wao kwa wao.
Wao kwa wao ndani. Na wamesema tuna
Sasa jifikie nyumbani kwao Avic Town, na tena wanataja kabisa Avic Town pamoto.
sio KMC.
Sasa mwanangu, si tusogee pale Kinondoni.
Sio
Na sasa hivi Kinondoni wao wanafanya mazoezi. Sijui unanielewa, na sisi tusogee pale pale.
Wakimaliza mazoezi mpige nyie.
Sijui unanielewa, sisi tupige mechi. Umeona kesho yake kacheza yeye mechi baada ya kuanza sisi, afu kaenda kusuluhu. Inakuwaje?
Mtaambiwa nyie wachawi.
Sasa kibusara zaidi, umeona kihekima, kimapambano zaidi, sisi acha twende kwa Captain General Meja.
Meja.
Acha twende kwa Meja.
Lakini Miraji JKT kule.
Sijui unanielewa. Hizo ni tetesi, lakini mimi nawashauri viongozi wa Simba. Kama kweli tunahitaji kufanya ubaya ubwela, kama kweli tunahitaji tufike kwenye malengo yetu, ni sahihi sana kwenda kwa Meja.
Watakuwa wamefanya sahihi.
Alafu kitu kingine nawakumbusha, hii tabu ambayo tunaupata, tunatakiwa tuwe na chetu. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kama tungekuwa tuna chetu, wala sisi tusingekuwa kwenye kalenda ambayo ya Benjamin Mkapa, mara sijui inatolewa, unaambiwa
Mara inatolewa unaenda KMC unakuta kuna kaka yako pale.
chagua Balesa kwanza au Kinondoni, umeona, au sijui Zanzibar.
Unasema Kinondoni kaenda bro tayari.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Maanake kama tungekuwa na ubaya ubwela wetu kule Bunju, Chagamba, wala hizi tabu sisi umeona tusingezipata. Na uzuri Chagamba wa chako. Umeona Chagamba una jina nafasi muda wote, upangiwi.
Upangiwi.
Azam Santemo anafanyaga mazoezi mpaka saa 4 usiku pale kwake, ya nyumbani.
Ndio nyumbani.
Umeona Santemo ukipita asubuhi unamkuta anafanya mazoezi, mchana anafanya mazoezi kwake.
Muda wote ambao mwalimu atahitaji session na wachezaji.
Yani yeye Azam katika hizi kero wala yeye hayupo. Hayupo wala wazi wala hazungumziwi.
Msimuhesabu kabisa.
Kwa hiyo hata sisi tungekuwa tuna chetu. Umeona Chagamba, kila msimu sisi na Yanga. Kila msimu sisi na Yanga. Alafu vitu ambavyo tunaenda kugombania utasikia hakuna kodi yetu, acha ushamba wewe. Kwani hiyo kodi yako, kwani usijenge chako? Yaani pale KMC ukimgusa utasikia kuna kodi yangu hapa hapa kwangu, acha ushamba baba.
Hapo sio kwako.
Hapo sio kwako.
Kwa Miraji ni bora Meja.
Hapo kwa Kinondoni hapo.
Ni bora Meja kuliko KMC.
Ni bora Meja ya, kwa sababu Chagamba bro sasa hivi kashaanza kutangaza uchawi.
Mnamuogopa bro. Bro.
Sasa ile mageti mimi na yeye tunarukaga sasa kwa sababu yeye anaruka mageti, mimi naruka mageti. Yeye anapita mlango sio na mimi napita mlango sio. Sasa mimi nashangaa bro na ukimbia uchawi kama vile hujui, wakati anautengeneza yeye mwenyewe.
Yaani kuna namna unajua Miraji ni bora urogwe na mtu asiyekufahamu.
Chagamba hatari sana. Chagamba hizi dabi za siku mbili, hizi siku mbili tatu zilizofuatana. Simba na Yanga tumeleta miayusho kweli rafiki yangu.
Lakini Miraji ni
Sasa mimi nashangaa ile miayusho tunaoleta, alafu huku mtu akitutekenya tunakataa. Mimi sijui ya issue. Sasa
Miraji ujue bora urogwe na watu wa mbali.
Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, nisikilize Chagamba. Hakuna kitu kinachouma kama uwe na mpinzani wa ndani afu umjue.
Hiyo ndio hicho ndio ambacho wanapigia hao makelele. Yaani tunachezewa na ndugu anayejua majina yote manne sio matatu.
Unachafu ndugu wenyewe mnamjua. Sasa ukishaona mpaka mnamjua mmeenda kumuongelea kwenye maiki ya Chagamba, ujue huyo mtu hamumuwezi.
Mmeshindwa kumsema.
Mmemshinda, mnasubiri huruma tu ya jamii.
Miraji, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wewe umepitisha Meja.
Mimi nimepitisha kwa sababu ukiangalia sasa hivi Meja hata usiku chuma inachezeka.
Inachezeka, taa za kutosha.
Ya, kwa hiyo kama tunaona jua Dar es Salaam kali sana, si michezo yetu tunaweza tukaweka saa 12 jioni, umeona, au saa 1 hata saa 2, sijui unanielewa.
Pale kuna majukwaa sasa hivi watu wanakaa jioni.
Kama tuna uwezo wa kuifuata Simba Mbeya, Mwanza, Arusha, Zanzibar, tutashindwa kuifuata Simba Bunju?
Zanzibar. Pale karibu, pale karibu sana.
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo ni karibu.
Hapo Mweni hapo.
Na afu kiusalama zaidi, bora twende kule kwa sababu sasa hivi bwana Bro anatatalika kama mabisi kwenye kikaango.
Bora anamtafuta adui.
Sasa kashakuwa na uhuru pale Kinondoni pale. Anatwanga asubuhi, anatwanga mchana.
Muda wowote.
Ya, unajua Benjamin Mkapa Tulikuwepo pamoja na Blow, lakini faida yake hamna mtu alikuwa anaufanya mazoezi. Umeona, nyinyi mazoezini fanyeni huko, nyinyi mnaenda kutwanga mechi.
Mlikuwa mnaenda kwa ajili ya mechi tu au kama kimataifa mechi mazoezi leo mechi kesho.
Ya. Sasa hivi Blow kila kitu anakifanya pale.
Kama nyumbani.
Umeona? Sasa wewe wafiki kiusalama wako. Kiusalama wako unasogeaje sasa kati unaona kabisa Blow kashachafukwa.
Afu mdogo mtu.
Unasogeaje? Kwa hiyo kiusalama wako kaa mbali tuna blaza.
Miraji, kabla hatujaenda kwa issue ya Swedi, Romain Folz nimemwona anaongoza mazoezi ya Young African, kitu ambacho watu wengi hatukutegemea, tulijua ndo basi bye bye.
Yanga bado hajapata kocha.
Bado hajapata.
Bado hajapata kocha, wapo kwenye msako kutafuta kocha ambaye alikuwa sahihi. Kwa hiyo Roman anaendelea na majukumu yake.
Wakati huo wakitafuta kocha mwingine
Lakini wakipata kocha utaona tu watamtafutia jampa yoyote.
wampigishe shoti zitoke rangi pale.
Yoyote watamtafutia. Lakini kwangu mimi naona wangempa muda. Wangempa muda, wangempa muda.
Wangempa muda.
At least hata dirisha dogo waangalie.
Na wapo ambao wamefurahi kwamba kocha amerudi, wapo pia waliofurahi, wapo ambao hawajafurahishwa.
Wengi wengi kwa mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga hawajafurahi yule mwamba kurudi. Si unanielewa?
Ndio.
Lakini kwa sisi watu wa mpira tunahitaji swala la muda. Anaweza kana kitu kikubwa sana afu baadaye watu ambao walimuongelea vibaya au kwa kejeli wakakaa kimya. Sijui unanielewa, kwa sababu surprise hizo zishatokea nyingi sana hapa kwetu.
Ndio, ndio.
Kwa wachezaji, kwa baadhi ya viongozi. Engineer anavyoingia Yanga sisi tulimbeza sana watu wa Simba. Na hasa ule msimu ambao alienda kufeli alisema
Kuna watu wamenidondosha.
swala la ubingwa niulizwe mimi.
Niulizeni mimi.
Tulimjia juu sana.
Na ubingwa ulivyokosekana kweli watu wakamuuliza.
Lakini akasema sawa, muda utaongea. Sasa hivi si unaona muda sasa hivi unaongea kwa engineer.
Kuna watu waliniangusha.
Kwa hiyo hata kwa Roman mimi naamini akipewa muda Roman ana kitu.
Ana kitu.
Ana kitu.
Yaani bado naamini kwamba kuna kitu anaweza kakiofa.
Ya, Roman akipewa muda ana kitu. Na wakimwamini, unajua unaweza kapewa muda usiaminiwe.
Swedi kwa
Wampe muda alafu wamwamini. Yaani maana yake ile miayusho unaizungumzia wao kule Avic Town.
Waiamini ile ile, sio kocha.
Ile isije tena.
Sasa sio wanaamini Aviki kwa hakuko sawa, sio kocha.
Ndio maana nakwambiaje ile miayusho isitokee.
Ili asije akapigishwa shoti kupitia ile.
Asije kupigishwa shoti ile miayusho. Maana yake wakiwa lao hili Roman ana kitu.
Moja. Miraji Swedi Nkwabi unamfahamu kwa muda mrefu na ashawahi kukaimu pale Simba na ashawahi kuwa kiongozi pia.
Ndio. Ndio.
Amepewa nafasi ambayo ni nyeti kwa tetesi ambazo zinaonekana ya kwamba amepewa kwenye kamati ya mashindano ya nje pamoja na ndani. Ni nyeti Miraji, kamati ya mashindano.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Umejisikiaje, anastahili?
Ni kweli nimesikia tetesi hizo. Kama ulivyosikia wewe na mimi nimezisikia hivyo hivyo. Mimi Chagamba sina hofu na Swedi. Sina hofu na Swedi ye.
Na Swedi Nkwabi.
Alishaiongoza Simba ambayo ilikuwa inahitaji kiongozi ambaye mwenye kipato kikubwa mfukoni. Umeona eh? Yaani timu inajitafuta alafu inahitajika kiongozi mwenye kipato mfukoni.
Mfukoni ndio.
Swedi aliongoza hiyo Simba, tena tukapata mafanikio yaliokuwa makubwa tu. Kuna kitu kimoja namkumbusha sasa hivi. Anatakiwa atambue tuna wapinzani wengi ndani. Unaweza ukaita maadui wengi ndani. Sijui unanielewa? Hawatakii mema. Umeona wakina Swedi. Hilo wanatakiwa walijue. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wana upinzani mkubwa sana kwenye malengo yao. Nia yao wawafilishe alafu waje kuwaoneshea vidole.
Kwamba hata hao mliowachagua pia
Umeona hata hao wamefeli. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Swedi hiko cheo umeona alichopewa. Tetesi tunazizungumzia hapa tetesi.
kama tetesi.
Kama kweli iko cheo kapewa, anatakiwa awe na misimamo sana pale anapoona miayusho. Sijui unanielewa, asiwe na vikao vingi. Mara moja anazingua kaa pembeni. Sijui unanielewa, na itakuwa busara zaidi na itakuwa vizuri zaidi akimtaja kabisa mtu mwenyewe ni nani anazingua. Ya, maana yake hata sisi tumsaidie.
Yaani kama akimtaja
Umeona, lakini ataponungunika kwenye moyo wake. Sijui unanielewa, baadaye likitokea la kutokea, alafu anakuja kutuambia kipindi lishatokea, ni ngumu kumuelewa. Umeona? Kwa hiyo anapoiona hatari, kabla hajaifikia hatari au kabla tujaifikia hatari, anatakiwa atoe tangazo mapema.
bora aiweke pembeni.
Bwana, mara moja pale mbele kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mfano mdogo. Umeona sasa hivi kitu ambacho anachokifanya Jayrutty, maana yake ashaanza kuiona hatari kuhusu swala la jezi feki.
Ndio.
Umeona? Ndio maana sasa hivi linaenda kutolewa somo. Umeona? Angalia watu mpaka usiku jana.
Wanaendelea kutoa somo kila kitongoji, wanaika kituo, wanatoa somo. Kile kitu ni kizuri sana Chagamba. Maana yake kashaiona hatari mbele kabla haijafika, anaanza kutoa somo.
Hatari inaokuja.
Maana yake hata ikifika somo mshapata, ila nyinyi mmefanya makusudi.
Maana yake ulikuwa unafahamu kabisa unachokifanya nini.
Tulikufuateni mpaka majumbani kwenu, hatukuita tu presi kuongea. Mnaweza kusema mimi sikuwa na simu kubwa, ningesikia wapi? Tumekufuateni mpaka majumbani kwenu, tumekupeni somo. Na kipindi tunakupeni somo na jezi OG tunazo.
Maana yake kama unazihitaji hizi hapa.
Sijui na kama unazihitaji mzigo huu hapa. Maana yake ile tahadhari kashaanza kuinusa mbele. Ni jambo la busara. Kwa hiyo hata Swedi kama ataona mbele sio kuzuri, yeye ni kiongozi ambaye alikuwa mkubwa, kashaiongoza Simba akiwa mwenyekiti. Umeona, na kashaiongoza Simba kwenye njia ngumu mpaka tumefika kwenye njia salama. Ni Swedi. Umeona? Sasa anatakiwa ajue kabisa CV yake aliyokuwa nayo aliitengeneza mwenyewe, na CV yake aliyokuwa nayo anaweza kuja kuiharibu mwenyewe. Sasa kabla hajaiharibu, umeona, anatakiwa ajue nani sio mzuri, nani ni mzuri.
Kwenye uongozi wake.
Na yule ambaye sio mzuri anatakiwa mweke wazi. Mambo ya kufichana fichana Chagamba ndio tunachelewa kufika katika malengo yetu. Matimu yana miaka 90, matimu yana 89, kitu ambacho tunaenda kujifichia nafasi ya 5.
89.
Kitu ambacho tunaenda kujifichia fainali za shirikisho. Chagamba, kwa ukubwa ambao tunazozipa hizi timu, tunatakiwa tufanye vizuri zaidi ya nafasi ya 5. Maana yake fainali ya Champions League unacheza, manusu fainali unacheza kwako sio issue, kubeba sio issue.
Au watu wamebeba kabisa.
Sijui unanielewa Chagamba. Sasa mimi sina hofu na Swedi, sina hofu na Magoli, sina hofu na Babla. Ila nina hofu na hao wapinzani wao ambao tupo nao ndani. Umeona, kama hawajawa makini wajue kabisa ukubwa wao waliotengeneza kwa mikono yao wanaweza kuubomoa kwa mikono yao. Kwa hiyo Swedi, Magoli, Babla wanatakiwa wawe wakatili sana kwenye maamuzi.
Yaani wawe ni watu ambao wawe hawasimami na kitu ambacho kitakuwa ni kinyume nao.
Yaani watatufikisha mona kwenye malengo yetu ya msimu huu. Sijui unanielewa, lakini kama watakuwa na vikao vingi, mona busara ambazo zisizokuwa na faida, Chagamba, tutakuja kuwaonyeshea vidole wao. Amini mimi nakwambia.
Itaonekana na wao pia wale wale.
Wataonekana pia nao wale wale. Mona, wataonekana pia nao wale wale, kwa sababu wapinzani wapo wengi ndani kuliko wale ambao sio wapinzani.
Wale wale.
Yaani wale watu ambao wanaitakia mema Simba kwa viongozi ni wachache, ambao wanaitakia mabaya Simba ni wapo wengi humo humo ndani, na wanawajua wakina Swedi.
Umo humo ndani.
Umeona, wanawajua. Kwa hiyo wanatakiwa wasimame kwenye misimamo yao ili mradi tufikie kwenye malengo yetu.
Miraji, mimi taarifa ya mwisho ambayo kidogo hii inaita kazi hivi.
Ndio.
Jana jioni hivi nimeona kuna taarifa ya mchezaji mmoja wa Yanga Princess ambaye watu wamemshuku ya kwamba huenda jinsia anayoichezea sio ya kwake, ikimaanisha ya kwamba yuko kwenye soka la wanawake, lakini wana hofu ya kwamba huenda si mwanamke kama wao ambao wanacheza nao, striker wa Young African.
Ndio.
Umeiona taarifa lakini? Nimeziona picha zile.
Unajua Chagamba, ili soka letu hili. Ili soka letu baba balaa hili.
Sijajua walioandika barua ni kina nani.
Ili soka letu balaa sana. Ili soka letu.
Wana wasiwasi.
Ili soka letu balaa sana Chagamba. Mimi Chagamba kuna kitu kimoja nataka nijiulize au nauliza.
Ndio.
Umeona, najiuliza mimi mwenyewe afu nauliza vile vile. Hivyo Chagamba, kwani haufanyikaji ukaguzi kwa hawa madada zetu?
Sijajua bado.
Yaani kabla msimu kuanza haufanyikaji ukaguzi?
Kwamba tutapata majibu baada ya hili. Mimi nafikiri majibu yatakuja.
Hivyo Chagamba, na labda ikija kuwa kweli, sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Kama yule sio mwanamke. Sio mwanamke. Sababu usimwite mwanamke, sio mwanamke. Hivyo Chagamba itakuwaje? Sasa tuwalaumu hawa viongozi, tuwalaumu hawa viongozi wa timu au tuwalaumu hawa viongozi wanaoendesha soka la wanawake, wasimamizi?
Na alishawahi kufunga goli huyo. Wasimamizi. Hapa kote kunaweza kuwa kuna lawama kwa sababu wewe Miraji ulimwajiri vipi?
Na mimi nakwambia kitu kimoja, nisikize Chagamba.
Ndio.
Kwa jibu lolote litopatikana hautolisikia. Nisikilize.
Kwa nini?
Wewe uvijui hivi vilabu viwili. Hivi vilabu viwili vikishapiga jampa, kwa jibu lolote litopatikana
Majibu hayatosikika.
hayatosikika.
Kwa nini?
Yaani ikiwa ndiye watu wanachokihisi ni kweli, Yule ni mwanamume Chagamba, hautosikia.
Haitotoka.
Ila ikiwa kweli yule ni mwanamke utasikia.
Ah, kwa hiyo tukisikia
Utasikia tunachafuliwa, utasikia. Lakini ikiwa kweli yule ni mwanamume hautosikia.
Hiyo haitosikika.
Nisikilize, hautosikika. Na hata majibu hautopata. Na hata hao wanauliza au sasa hivi
Wanaposti.
wanaposti hawatokuja na majibu.
Mimi ile picha kwanza ujue, mimi nakumbuka kuna siku uliwahi kuniuliza.
Unakumbuka Chagamba, mimi nilikuuliza kwa mara ya kwanza namuona yule kwenye mechi ya dabi, umeona ya Simba na Yanga, anafunga goli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikakwambia Chagamba, bwana ni kweli bwana, mimi bwana nahisi kama nitakuwa na chuma zambi, Mwenyezi Mungu anisamee.
Ndio.
Mbona yule mimi namuona kama mwanamume? Unakumbuka nilikuuliza, lakini ukasema mara moja huko sio kwako.
Naikumbuka ile. Wana mionekano ile.
Huko sio kwako, dunia sasa hivi imebadilika, achana nako, tukaacha.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa nilipoona ile jana nikakupigia simu Chagamba, umeona? Tunakumbuka nilicheki kukuulizaga. Umeona? Sasa
Ila
inaonekana kuna mtu alipiga konga la chini. Huyu mtoto kuna mtu alipiga konga la chini.
kama
Mimi nakwambia.
akatoka macho.
Watu wakamenya masubilini. Unataka kuniambia ile kamba ya kaptula?
Watu wakashtuka sasa. Bwana, nikukumbusha kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MGN Insurance, wanaokupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Wanakupa bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi, lakini pia inapatikana bima kwa ajili ya majanga kama wizi, moto pamoja na ajali. Na bila kusahau ya kwamba unaweza ukapata bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa kwa hapa Afrika Mashariki. Ipo pia bima kwa ajili ya biashara. Hao ni MGN ambao wanapatikana makao ya makuu Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Njia rahisi na mbinu pekee nyepesi mno ya kukata bima ni kuskani QR code hii hapo unaona juu yangu mimi, lakini vile vile usisahau kwamba mawasiliano ya MGN, namba zao za simu ni hizi hapa, na unaweza ukawapata pale makao makuu Victoria Place, barabara Bagamoyo, hapo ni jijini Dar es Salaam. Kala MGN wanafanya kazi masaa 24, wakupe bima ndani ya muda ambao unahitaji wewe, iwe asubuhi, mchana ama usiku, muda wote ambao utahitaji bima, piga simu ama ingia mtandaoni, skani QR code, kila kitu kinafanya kazi muda wote. Nilikuwa na Miraji mara moja huku upande wa kushoto tulikuwa tunawezeshwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume, wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma unawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Ziko salamu Chegova?
Salamu nyingi kwa familia Mikidadi Omari Mikidadi, Falme za Kiarabu, anasema msalimie sana Chagamba, mwambie akae hivyo hivyo, fika Manyau.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Zimefika.
One day, one day.
Eti fika manyao.
Tutakutana. Tutakutana.
Mikidadi bwana, mimi nina shida ya kuongea naye.
Sasa kwa nini umtafuti?
Nitamtafuta.
Mtafute Asanidi ya Ogwa, Yasin Landi wanakusalimia sana.
Leo namtafuta. Ndio.
Wanakusalimia sana na ndugu yetu Hoseni. Alikuwa na majanga kidogo, ila inshallah Mwenyezi Mungu amfanyia wepesi. Kila kitu kinaenda sawa. Alipata majanga baada ya kurudi Marekani. Ila Mwenyezi Mungu amfanyia wepesi, ila anakusalimia sana. Maona Ulasa ananiambia mara moja kama Swedi Nkwabi kweli atapewa iko cheo mwaka huu, kuna matumaini kidogo bwana Ulasa anakwambia nayaona.
Kidogo.
Kwa sababu Ulasa mwenyewe anamjua Swedi.
Anamjua.
Joyce Rasta anakwambia anasubiri somo la jezi kwa sababu ile limfikie.
Alimfikie. Sio anaelekea kwao kule.
Wanaelekea kwao, anakwambia nalisubiri somo la jezi kwa hamu sana. Kwa hiyo salamu nyingi sana kutoka kwa familia. Edi Kilio Zanzibari anakusalimia, anakwambia kwa mbali ndugu yake kashaanza kumuona.
Baruku ameshaanza kumuona.
Kwa mbali.
Baruku mwambie kocha karudi yule yule.
Yaani akipita maskani anaambia alikuwepo sasa hivi hapa.
Maana yake ni kwamba yupo.
Yaani kwa mbali.
Kapatikana. Mtu alipotea baada ya ile suluhu ya 0-0 Mbeya City na Yanga.
Ya, sasa ukienda zako Msumbiji hapo ndo salamu nyingi sana hapa ndani ya Mueda hapo. Sheikh Abdul Karim anasema msalimie Chagamba.
Zimenifikia.
Mwambie anahitaji fulana, nahitaji t-shirt yangu. Umeona ya MJ na Finest Online.
Hiyo bado tunaifanyia kazi.
Kwa hiyo hizo ndo salamu zipo nyingi sana kwa familia.
Toleo linakaribia kutoka.
Ukienda ndani ya South Africa, African Joy, mwanangu Bobo, umeona anakusalimia sana. Dede wanakusalimia sana, wanaambia bwana msalimie Chagamba, mwambie soon. Umeona tutadondoka hapo Dizim.
Wanakuja mjini.
Ya, wanakuja mjini.
Bwana Sheali, mimi nakusalimia sana kutoka African Joy Johannesburg pale South Africa. Lakini usisahau ya kwamba Tukutane tena wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu atajalia afya njema pamoja na uzima na stori tukiwepo nayo. Shukran sana kwa kutufuatilia.